Upande wa wodi ya watoto vifaa vyote vipo, dawa zinapatikana, kina mama they are well cared, hakuna
So far vifaa vyote tunavyo, dawa zinapatikana. Yes, wakina mama tunao wanalala floor inayofuata hapa juu.
okay.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mapungufu, hamna changamoto, ni staff.
Hapana, sana sana ni staff, issue ya staff, kwa sababu unaona wodi yote hii shift anaingia nesi wawili.
Nesi wawili tu, okay.
Yes, kwa hiyo wakiingia wawili sasa wana concentrate kwenye serious. Hawa wa huku sasa ni ile unachungulia. Kwa hiyo kitu kikubwa ni shortage of staff, lakini otherwise doctors tunatosha na vifaa na dawa, kila kitu kipo.
Okay.
Yeah.
Asante.
Ya, karibu.
Asante sana. Na mnawacheki viungo kama ana ulemavu hana. Yeah? Okay. Asante. Hongera mama. Mtoto gani? Wangapi huyu? Wa pili. Wataka tena wangapi? Wawili tena. Ai, unafanya kazi wapi? Manispaa Kinondoni. Okay, haya. Hongera sana. Haya, asante. Geuza. Mimi naijua hiyo kazi. Haya, poleni. Hongereni, Mungu atawafungue salama. Haya, pole. Haya. Haya hapa. Mambo mengine ya madawa na nini nimekusikia, tutakwenda kufanyia kazi. Kwa kweli kubwa. Na hospitali kama hii na hapa ilipo na watu inayohudumiwa haipaswi kuwa na mapungufu. Kwa hiyo shughuli ya madawa tutakwenda kuishughulikia. Wafanyakazi tutakwenda kushughulikia, tuone jinsi tutakavyoweza kutuongezea. Hatutakava mapungufu yote, lakini tutakupunguzia pungufu. Nikutakie kazi njema, usichoke, simamia wenzio kufanya kazi.
Asante
Nawashukuru sana, hongereni kwa kazi.
Asante mheshimiwa kwa kutupenda, tunakushukuru kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu. Napenda nikushukuru sana kwa upendo mama.
Simamia wale wachache wachache wakorofi, na taarifa za wachache sana, hao wasimamie.
Tunakushukuru. Ndio, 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 sawa,
Wakikushinda kabisa tuambie, tukuondokee, tukuletee wengine wazuri.
ndio. Asante mama, asante mama, asante, nashukuru.
Haya, asante sana. Haya, asante. Nimezunguka, nimeona mambo yanaridhisha kwa kweli, kwa sababu hakuna kazi kubwa kuliko kazi ya kumhudumia mwanadamu afya yake. Tunakuja hapa tukiwa na shida mbalimbali. Tuna shida ya kujifungua, tuna shida ya operation, tuna shida ya homa za kawaida, tuna shida nyingi. Lakini watoto wetu walioko hapa wanajitahidi. Wapo wawili watatu wakorofi, nimeongea na daktari awarekebishe na kishinda tuambie tuwaondoe. Lakini kwa kweli watoto wetu wanaofanya kazi hapa wanajitahidi sana sana sana. Nimekwenda nimeangalia mpaka hali ya usafi. Mimi napenda sana sekta ya kina mama kujifungua na watoto, nimekwenda kwa kweli kusafi. Kwa hiyo kwa ujumla nimewashukuru wahudumu wetu, madaktari wetu hapa, na nimewataka wachape kazi, wasichoke, kwa sababu kama mimi sichoki na wao wasichoke. Tukifanya kazi kila mmoja sehemu yake, ndio nchi yetu itakwenda vizuri. Kwa hiyo tumekwenda hospitali iko vizuri, na mimi nimetoa zawadi ndogo tu, mashuka 200 ili wagonjwa wetu wapate kulala pazuri. Sasa mkikuta mashuka yamechanika chanika, wagonjwa wamelazwa, pigeni kelele tusikie.